Bunguri.
Mungu ameniambia kwamba utajiri wenu umemezwa mateka.
Ngiye gukanda imbaraga zabumize ziburuke.
Kwa hiyo naenda finya tapike.
Teko paka.
Hanyuma
Kisha
mu busanzwe ndi umukarateka.
Kwa kawaida mimi ni mpiganaji.
Guhangana n'umwuka wamize ibyawe ndi umukarateka mu mwuka no mu mubiri.
Kupigana na roho aliyemeza vitu vyako na niko karateka.
Icyo ni ikintu cyoroshye kuri jye.
Hiyo ni jambo rahisi kwangu, ni jambo lepesi kwangu.
Abacuranzi mwegere inanga.
Wapiga vinanda msogeeni.
Abacuranzi mwegere inanga mbere.
Wapiga vinanda msogee.
Ni amasaha yo gukora umukwabo.
Ni Nyara.
Yesu.
Zamura mikorofone, nzamurira.
Pandisha microphone.
Jyewe aya ni amasaha ngiye gukora umukwabo.
Ntutinye mwana wanje kuko ndi kumwe nawe, ntukihebe kuko ndi Imana yawe.
Gira gatatu duteranye ku mugoroba muri Cibitoki turi gusenga Imana, intumwa n'abavugishwa turi kumwe k'uyu musozi, tubibwira Yesu wazadutabare. Satani n'abadayimoni bavuga ko bidashoboka, ariko Uhoraho nawe arabishoboye. Ku munsi wa gatatu mama we, maze dusenga Imana.
Yema.
Iyi saison ugiye kwinjiramo, hari abantu bagiye kukubaza usigaye wambara neza byagenze gute?
Hii season unaenda kuingia ndani. Watu wanaenda kukuswali. Mbona unavaa vizuri, imekuwa namna gani?
Uzubabwire ngo ibikomere byararangije, nararangiye.
Uambie vidonda vimeisha. Vimeisha.
Kusigaye uririmba byagenze gute?
Mbona unaimba vimeendekaje?
Ibikomere byararangiye.
Vidonda vimeisha.
Kusigaye uvuga ubutumwa byagenze gute?
Mbona unatamka injili njema?
Ibikomere byararangiye.
Vidonda vimeisha.
Twazanye invitation byagenze gute?
Mbona umeleta ujumbe?
Ibikomere byarangiye.
Vidonda vimeisha.
Ko twabonye affiche byagenze gute?
Mbona afishe?
Ibikomere byarangiye.
Vidonda vimeisha.
Ko twakubonye ugiye kurangura byagenze gute?
Mbona tumeona unaenda rangua biashara?
Ibikomere byarangiye.
Vidonda vimeisha.
Ntutinye kuko ndi kumwe nawe, ntukihebe kuko Imana yawe, nzajya nkukomeza, nzagutabara, nzajya nkuramiza ukuboko kwanjye kw'iburyo, niko gukiranuka kwanjye ibihe byose.
Abantu mwese duhagurutse, ntabwo ngiye kwigisha,
Watu wote tukisimama, siendi kufundisha.
yewe nzigisha ejo.
Mimi nitafundisha kesho.
Tugiye gusenga.
Tunaenda kuomba.
Haleluya.
Yobu 20 umurongo wa 15,
Ayubu 20 mstari wa 15
aho ni ho tugiye gusengera.
ndipo tunaenda ombea.
Haravuga ngo ubutunzi yabumize bunguri
Kunasema hivi: utajiri amemeza
kandi azaburuka,
na atatapika.
Imana izabuhubuza mu nda ye.
Mungu atatoa ndani ya tumbo lake.
Naho tugiye gusengera.
Ni mahali hapo tunaenda omba.
Yewe Imana yampagurukije ndi umuhanuzikazi,
Mimi Mungu ameniinua nikiwa nabii.
ndi umuhesha w'ibintu byanyu.
Nilikuwa narusdisha mambo yenu.
Abahanuzi tugendana ibisubizo by'abandi.
Wanabii tunatembea na jibu za wengine.
Ye naje muri Horebu kubahesha ibisubizo byanyu.
Mimi nimekuja leo kuwapesha jibu zenu.
Ejo mbere ya saa sita na nyuma ya saa sita tuzagira umwanya wo kuganira amagambo y'Imana.
Kesho mbele ya saa 6 na nyuma yake tutazungumza maneno ya Mungu.
Ariko uyu mugoroba hari icyo Imana yantegetse gukora.
Lakini jioni hii kuna kitu Mungu ameniamuru kutenda.
Imana yambwiye ko ubutunzi bwanyu bwamizwe bunguri.
Mungu ameniambia kwamba utajiri wenu umemezwa mateka.
Ngiye gukanda imbaraga zabumize ziburuke.
Kwa hiyo naenda finya mamlaka aliyomeza vitapike.
Hey! Teko paka.
Hanyuma
Kisha
mu busanzwe ndi umukaratika.
kwa kawaida mimi ni mpiganaji.
Guhangana n'umwuka wamize ibyawe ndi umukaratika mu mwuka no mu mubiri,
Kupigana na roho aliyemeza vitu vyako na niko karateka, hiyo ni jambo rahisi kwangu.
icyo ni ikintu cyoroshye kuri jye.
Ni jambo lepesi kwangu.
Abacuranzi mwegere inanga,
Wapiga vinanda msogeeni.
abacuranzi mwegere inanga mbereke.
Wapiga vinanda msogee.
Ni amasaha yo gukora umukwabo.
Ni kuteka nyara.
Yesu!
Nzamura mikorofone, nzamurira mikorofone.
Pandisha microphone.
Jyewe aya ni amasaha ngiye gukora umukwabo,
Hii ni mida ya kuteka nyara.
ni amasaha ngiye gutera ikuzimu mbatunguye,
Ni mida ya kushambulia kuzimuni nikiwa ghafla.
ni amasaha ngiye gutera aho igisubizo cyawe kiri mbatunguye.
Ni mida ya kushambulia mahali jibu lako lipo nikighafla.
Ndumva nta mikino mfite,
Mimi sina mchezo.
ndumva nta mikino mfite.
Nasikia hakuna vitani.
Hejuru y'imyaka umaze warabuze ibisubizo byawe,
Nyuma ya laana umekosa jibu zako.
hejuru y'imyaka umaze ukennye warize,
Nyuma ya miaka wewe ni maskini na ni msomi.
hejuru y'imyaka umaze ushonje kandi nta bunebwe ufite,
Nyuma ya miaka una njaa hauna uvivu.
hejuru y'imyaka umaze uburana ibyawe bakabikuriganya.
Nyuma ya miaka mingi unaomba yaliyo yako wanakuacha.
Hano hari abantu benshi bariganije amatongo, ibyo Satani yamize.
Kuna watu wengi wameonewa kwa shamba.
Vitu vyote shetani amemeza.
Ngiye kumukanda.
Naenda kumfinya finya.
Ndabihubuza mu nda.
Nitamufinyanga atapike.
Ndabihubuza mu nda.
Nitamufinyanga atapike.
Ngiye kumukanda.
Nitamufinya finya.
Gahunda ukuntu imeze.
Mpango ni huyu.
Umunyabwoba yicare,
Mtu ambaye anaoga keti.
hanyuma udafite ubwoba ahaguruke.
Asiye naoga asimame.
Umuntu ushaka ibye ahagarare,
Anayehitaji vyake avione asimame.
udashaka ibye yicare.
Asiyevitaka ikae.
Abakobwa ba Selofehadi bakoze umukwabo,
Wanamke wa Selofehadi wameteka nyara.
baravuga bati twe ntabwo tubigenderamo.
Wakasema sisi hatutakufa.
Ntabwo twe tugendera mu byaha data yakoze.
Hatutapita ndani ya dhambi za baba.
Hari uburenganzira dufite ku bisubizo by'Imana.
Kuna uhuru wetu kwa majibu ya Mungu.
Abantu nibagumana ibisubizo byabo,
Watu wabaki na jibu zao.
twebwe tugiye kuburana ibiva ku Uwiteka.
Sisi tunaomba ya Mungu.
Nta gahunda dufite yo kuburana ibisubizo byo kwa sokuru.
Sina mpango wa kudai yaliyo kwa babu.
Nta gahunda dufite yo kuburana amasambu yo kwa sokuru.
Sina muda wa kudai shamba za kwa babu.
Nta gahunda dufite yo guhangana n'ibyo kwa muyomba wawe.
Hatuna mpango ya kudai mambo ya kwa huko kwa mjomba.
Nta gahunda dufite yo guhangana n'umushahara wawe bakwambuye.
Hatuna muda wa kupigana na vile wamekunyang'anya.
Twebwe dufite gahunda yo guhangana n'icyamizi byacu.
Tuna mpango wa kunyang'anya yaliye meza yetu.
Ubutunzi bwacu Satani yamize.
Utajiri wetu shetani amemeza.
Ubutunzi Satani yamize.
Utajiri shetani amemeza.
Amakuru namenye
Habari nimeyajua, nimegundua
nuko atabukacanze
ni ya kwamba hakutafuna, amemeza mateka.
ngo yabumize bunguri. Inzira byanyuzemo babimira
Njia vimepitia kwa kumeza, ndivyo vitapita na kutoka kutapika.
niyo bigiye gucamo bisohoka. Umva uko ijambo rivuze.
Sikia namna neno linavyosema.
Ijambo riravuze ngo
Neno linasema eti
azabihubuza mu nda ye.
atamtapikisha tumboni mwake.
Igisubizo cyawe ahantu kiri
Jibu lako mahali lipo,
nicyo ngiye kuvugana nacyo.
ndipo naenda zungumza nalo.
Ikiri ku mugabane w'i Burayi
Kilicho kule kwenye mpaka wa Ulaya, ninalongea nalo mpaka sasa.
mvuganye nacyo aho giteretse. Ntaravuga menshi, nikibwirize, ngihubuje aho kiri, ngihubuje aho kiri.
Kabla kusema mengi, kijiambie na kikokota, nalikokota.
Ubutunzi bwawe Satani yamize,
Utajiri wako shetani amemeza.
turamukanda araburuka, turamukanda araburuka.
Nini muda huyo atapika.
Tera haleluya.
Sema haleluya.
Jyewe nje kuganira n'igisubizo cyawe
Mimi nakuja zungumza na jibu lako.
ahantu cyihishe, ahantu kiryamye.
Mahali kinapojificha, mahali linapolala.
Ntabwo mvugana na Tobare iza gutera igisubizo cyawe ibise.
Mimi siongei na Tobali. Yeye anashambulia jibu lako.
Ndavugana n'icyabimeze.
Naongea na aliye meza.
Ndi mu mavuta yo kugikanda.
Niko ndani ya mafuta ya kuponda ponda. Hey!
Kasherebo kutaketaya.
Asante Yesu.
Igihugu cyamize sheri wawe,
Nchi imemmeza mpenzi wako.
akaba ataza n'inkwano, akaba ataza gukwa.
Hajaleta mali bado. Anakuwa hajakuja kuoa.
Ndagikanda, ndagikanda, nikimuruke, nikimuruke.
Nitamfinyanga. Nitafinyanga. Tamtapika. Kimtapike. Kimtapike.
Ubutunzi bwawe Satani yamize,
Utajiri wako shetani ameumeza.
ndabuhubuza mu nda ye,
Nitaukokota kutoka tumboni mwake.
araburuka, ndarahiye,
Nitavichomoa, atatapika.
araburuka pe, araburuka pe.
Atatapika kweli. Atatapika kweli. Hey.
Muri tayari?
Muko tayari?
Muri tayari? Kuko njye ndi mu mavuta yo kurwana.
Mimi niko ndani ya mafuta ya upiganaji.
Paulo yaravuze ngo ndakubita simpusha,
Paulo amesema napiga sipigi swata.
mfata mpiri, nkubita hasi.
Mimi nashika mateka. Napiga chini.
Gahunda mfite niyo guhangana n'ikintu cyamize ibyaha.
Mpango ninao ni wa kupigana na kilichomeza vyako.
Nigishaka kibe cyaragiye mu nda
Hata kama imefika tumboni
mu mwaka w'2000,
ndani ya mwaka wa 2000,
namenye ko cyamanutse bunguri, nta na hamwe gikomeretse.
nimejua kimeenda hivyo hivyo.
Ndagikanda we, ya.
Nitafinyanga.
Kota kota kita kota yere peteketa bosai sheteka.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Umwaka wa 2021
Mwaka wa 2021
Wamize ibintu byawe,
Umemeza mambo yako,
winjira mu gihe cy'ubukererwe.
ukaingia ndani ya mida ya kuchelewa, ukapungukiwa.
Ibyo uriya mwaka wamize ndawukanda, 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 ndawukanda.
Vile yule mwaka umemeza, nitaponda, ntafinyanga, ntafinyanga, nafinya, nafinya, naponda.
Nikuzimu barabizi ko nta mikino ngira,
Hata kuzimuni wanajua kwamba mimi sina mitani.
kuko ngenze mu minota y'imirwano.
Hivi nafika kwenye muda wa mapambano.
Ushaje nta mata ufite
Unazeeka bila
kandi warakoreye leta.
na umetumikia serikali.
Ushaje nta mata ufite yo kunywa
Unazeeka bila maziwa ya kunywa
kandi wize amashuri neza.
na umesoma masomo vema.
Namaze kumenya ibisubizo byawe ahantu biherereye.
Nimegundua nafasi jibu zako zilipojificha.
Namaze kumenya inda birimo.
Nimejua tumbo vilivyo ndani.
Ndi mu mavuta yo gukanda
Niko ndani ya mafundo ya kufinya.
ibyo Satani yamize, ndabihubura mu nda ye, ndabihubuza mu nda ye.
Vile shetani amemeza, namtapikisha, navichomoa.
Hari igihe Satani yigeze gushira isoni,
Kuna wakati shetani amefanya aibu,
amira mariage yanjye.
akameza harusi yangu.
Ntegereza imyaka 11 narakowe.
Nikasubiri miaka 11 nimeshaolewa, nimeshatolewa mali.
Njya ahantu gusenga,
Nikaelekea mahali kuomba.
mfata ikintu cyose cyamize umugabo wanjye,
Nikachukua jambo lote lililomeza mume wangu, nikafinya, nikaponda ponda, nikaliponda, nikafinya alivyomeza shetani.
ndagikanda, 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 ndagikanda. Ibyo Satani yamize, ibisubizo byawe abazimu bamize, ibisubizo byawe abarozi bamize, ibisubizo byawe abakonikoni bamize, iby'abapagani bamize.
Jibu zetu wamemeza, jibu lako wachawi wamemeza, jibu zako wachawi wamemeza. Meza na vileta na ponda.
Ndakanda, ndakanda. Satani arabiruka, Satani arabiruka.
Shetani atatapika, shetani atavitapika.
Tekota yasa yego sha yanjyana iwacu i Burundi sha. Che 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 che. Tera haleluya.
Sema haleluya.
Gahunda ukuntu imeze.
Mpango ni huyu sasa.
Bishop ambe hafa ntabara. Ibiyobyabwenge byamize umwana wawe, ibiyobyabwenge byamize abana banyu.
Mambo ya kupoteza akili amemeza watoto wenu.
Ndi mu mavuta yo gukanda, nibibaruke.
Niko ndani ya mafuta ya kuponda ponda. Vivatapike.
Imana irashaka ko dusoza uyu mwaka duseka.
Mungu anahitaji tumalize mwaka tukicheka.
Imana yabibonye,
Mungu ameviona.
yarangije gufukura iriba muri Horebu.
Tayari amefunua chemu ndani ya Horebu.
Utazatabarirwa hano ntazambaze,
Asiyesaidiwa mahali hapa siniulizi.
dore ko ino mukunda kwirirwa mugendagenda,
Mnapenda kwenda kutembea tembea, lakini Mungu ametoboa chemu hapa Horebu.
ariko Imana yafukuye iriba muri Horebu. Akabari kamize umugabo wawe
Bara limemeza mume wako.
ntataha,
Ye harudi nyumbani.
ariko aka kabari kamize uyu mugabo
Lakini bara hii. Asante Yesu.
sheteketa nikamuruke,
Asante Yesu. Kamtapike.
nikamuruke,
Imtapike.
nikamuruke.
Imtapike.
Umugabo wawe indaya zaramumize,
Mume wako wa malaya wamemmeza.
ntagitaha mu rugo,
Yeye harudi nyumbani.
niyaje aza kureba nk'ikintu utazi.
Hata akija na kuangalia kama na kupuuzia.
Izi ndaya zamize urugo rwawe,
Hao wa malaya wamemeza ndoa yako.
ubutunzi bwawe Satani yarabumize,
Utajiri wako shetani ameumeza.
umugabo Satani aramumira,
Mume shetani akamumeza.
ndamuhubuza mu nda y'indaya.
Ninamchomoa ndani ya tumbo lake. Yeah!
Tera haleluya.
Sema haleluya.
Mva Ukuntu gahunda imeze.
Sikia mpango ulivyo.
Ngiye amavuta ya Bishop ndayemera.
Mimi mafuta ya bishop ninayatii.
Ndashaka kumuha umwanya agasenga.
Nataka nimpe muda ili aombe.
Ariko ubuzima bwawe Satani yamize.
Lakini maisha yako shetani amemeza.
Ubuzima bwawe bukaba buri mu marembera.
Maisha yako yanateketea.
Satani yarabumize.
Shetani amemeza.
Afata impyiko arazimira.
Amechukua mafigo akameza.
Afata umwijima arawumira.
Anachukua mambo ya mwili akameza.
Afata igifu arakimira.
Anachukua sehemu ya mwili moja na meza.
Afata umugongo arawumira.
Chukua mgongo kaumeza.
Afata umutwe arawumira.
Amechukua kichwa kameza.
Amaguru aramira.
Amemeza miguu yako.
Kugeza izi saha nta buzima ufite.
Hadi muda huyu hauna maisha.
Ariko twamenye ko turi bukanda ahantu hose uri.
Lakini tumegundua kwamba tutafinyanga mahali pote.
Turakanda kanda ahantu hose uri.
Tutafinyanga finyanga.
Satani arakuruka.
Shetani atakutapika.
Arakuruka.
Shetani atakutapika.
Ubutunzi bwawe araburuka.
Utajiri wako atautapika.
Twakiriye Bishop.
Tunampokea Bishop.
Narindi mu mavuta yo kurutsa.
Nilikuwa ndani ya mafuta ya kutapikisha.
Imbaraga zose zamize ibintu byawe.
Mamlaka yote aliyomeza vilivyo vyako.
Ejo tuzaganira birambuye.
Kesho tutazungumza zaidi.
Ariko narindi muri ayo mavuta.
Nilikuwa ndani ya mafuta hayo.
Cyo Satani yamize.
Ya vile shetani amemeza.
Agiye kukiruka.
Anaenda kutapika.
Ubu n'ubugira gatatu duteranye ku mugoroba muri Cibitoki turi gusenga Imana. Intumwa n'abavugishwa turi kumwe k'uyu musozi tubibwira Yesu wazadutabare. Satani n'abadayimoni bavuga ko bidashoboka, ariko Uhoraho nawe arabishoboye. Ku munsi wa gatatu mama we maze dusenga Imana, yewe we ijuru riratabara. Mwami we,
Haleluya, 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 haleluya.
Shitani na dayimoni mama we babura aho bakwirwa, shenge we tubajyane ikuzimu. Mama we,
Haleluya, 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 haleluya.
uyu munsi mbabwire mama we abakize ibikomere mwese we muze dushimire Imana.
Haleluya, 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 haleluya.
Uyu mwaka dutangiye mama we ntituzongera kubabara, yewe we ibyaturushaga bishiye mama we.
Haleluya, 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 haleluya.
Mazina bayavuze ni Twaritire,
Majina umetamka, naitwa Artir,
ndi umwungere w'ishengero.
ni mchungaji wa kanisa.
Natewe iteka n'Imana guhagarara kwa kino gicaniro.
Nimepewa kibali na Mungu kusimama mbele ya madhabahu hii.
Ku ishengero turi mu minsi 40 y'amasengesho.
Kanisa kwetu tuko ndani ya siku 40 za maombi.
Naje hano ndabasizeho.
Nimekuja hapa nikiwaaga.
Umushumba wanyu ni umuvyeyi wacu, turamukunda
Mchungaji wenu ni mzazi wetu, tunampenda
kandi turamwubaha.
na tunamtii.
Ntiyampamagara ngo nanke,
Hangeniita nikatae,
naba mbaye umwana w'ikigabo.
ningekuwa mtoto asiyetii wazazi.
Wenda ndi mugufi cyane, ariko reka nduge hano.
Kwa hiyo ni mfupi sana, acha nipande kidogo.
Reka nduge hano. Rero turamukunda.
Acha nipande kidogo. Kwa hiyo tunampenda.
Nari nzi ngo ndibuzanane n'abantu benshi,
Nilikuwa najua nitakuja na wengine,
ariko nabonye mw'abana banje hariya.
lakini nimeona watoto wangu huko.
Uwundi munsi tuzozana n'ikinyinanyina.
Siku nyingine tutakuja na mama.
Uwunyemera wese nzomuzana.
Anayenikubali yote nitakuja naye.
Uzoguma mu Kanyosha azoba atanyemera.
Atakayebakia Kanyosha atakuwa hanikubali.
Numvise hano nta mashi bakomye, wenda ntibifuza ko nzogaruka,
Nimesikia hapa wakupiga makofi, kwa hiyo hawataki kwamba nitarudi.
ariko ushaka unkunde.
Lakini ukipenda unipende tu.
Amen.
Amen.
Nta majambo menshi ngiye kuvuga.
Sitatamka maneno mengi.
Ndagiye gukoresha iminota mikeya.
Naenda tumia dakika chache tu.
Namaze kumenya ikintu gikomeye.
Nimeshatambua jambo kubwa.
Imana mu gukora ntibisaba igihe kirekire.
Mungu kwa matendo haiombi muda mrefu.
Mu munota umwe wonyene Imana yakora igitangaza.
Dakika moja Mungu anatenda muujiza.
Guhumuka kwa Barutimayo
Kupona macho kwa Bartimayo
ntabwo byayisabye igihe kirekire.
haikuomba muda mrefu.
Mu kanya gatoya gusa amaso ya Barutimayo yararebye.
Punde kidogo macho ya Bartimayo ameona.
Fatira ikiganza umuntu muri kumwe, umubwire ngo ikintu umazemo igihe kirekire Imana igiye kugikemura mu munota umwe wonyene.
Gusa mtu ambaye mko pamoja, umwambie jambo unamaliza ndani muda mrefu, Mungu anaenda kutengeneza kwa dakika moja.
Yesu ahabwe icyubahiro cyane.
Yesu aheshimiwe sana.
Yesu ashimwe.
Amina.
Ntabwo ngiye gukoresha umwanya muremure, ariko ngiye gukoresha umwanya mutoya.
Siendi kutumia muda mrefu, lakini nitatumia muda chache.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niza kuvuga ukanyumva, ugerageze uje kuvuga ndakumve nanje.
Nikisema unanisikia na wewe useme nikusikie.
Hari ibintu bitatu bigaragaza amateraniro.
Kuna mambo matatu na onesha kwa ibada.
Amateraniro arangwa no kuganira.
Ibada kuna ndani maongezi.
Iyo hataraba kuganira, amateraniro ntabaraba.
Kama hakuna maongezi, hakujakuwa ibada.
Ariko iyo bamaze kuganira, amateraniro aba atanguye kuba.
Lakini wakisha kuzungumza, ibada inaanza.
Ikindi cya kabiri, amateraniro arangwa n'amashi.
Jambo la pili, ibada imo ndani kupiga makofi.
Amateraniro atarimo amashi
Ibada ambapo haina ndani makofi bado haijaanza.
ntaba aratangura. Icya gatatu kiranga amateraniro, arangwa n'ibitwenge.
Jambo la tatu, ibada huwa ndani vicheko.
Ukabona wicaranye n'umuntu yariye isiri,
Ukikutana mtu amekasirika ndani ya ibada,
uze kumubwira ngo gerageza ugere mu materaniro, nturahagera.
umwambie jaribu uingie ndani ya ibada, bado hujafika ndani ya ibada.
Ntabwo urahagera kabisa. Yesu ashimwe cyane.
Amina.
Hano ni ho honyine tugera tukakira umunezero ab'isi batwimye.
Hapo ndipo mahali ambapo tunapatwa kufurahia.
Hano ni ho honyine tugera twari tubabaye tugataha tunezerewe.
Ndipo mahali tunafika tukihuzunika tunafurahia.
Hano ni ho honyine tugera twagenda gusa Imana ikatwambika.
Ndipo mahali tunavalishwa nguo.
Hano ni ho honyine tugera ababuze urubyaro tukaruronkera hano.
Ndipo mahali matasa wanapata kuzaa.
Hano ni ho honyine tugera abaganga barakubwiye ngo ntibishoboka bigashoboka.
Hapo ndipo mahali madaktari wamesema vinawezekana.
Hano ni ho honyine ugera mama na papa baragutaye ukahakura abandi bavyeyi.
Hapo ndipo ambao wazazi walikutupa kupata wengine wazazi.
Hano ni ho honyine ugera agahinda kenda kukwica, Imana ikaguha amahoro.
Kwa pengine mtu anapatia amani.
Hano ni ho honyine ugera abantu barakwibagiye, Imana ikabihindura bakongera bakakwibuka.
Kwa pasi unafika watu wameshasahauliwa na Mungu anabadilisha wanakukumbuka.
Hano ni ho honyine ugera wagenda wunamye ugataha uhagaze neza.
Ndipo mahali unafika unaenda ukiinama, unaenda unasimama imara.
Hano ni ho honyine ugera amateka yawe atazwi ugasubira inyuma amateka yawe yamaze guhinduka.
Ndipo unafika desturi yako inabadilika.
Hano ni ho honyine ugera abantu baragutaye bakongera bakakugarukira.
Hapo ndipo unafika watu wamesha kutupa, watu wanakurudilia.
Aha honyine ni ho bishoboka, aha honyine aha.
Ndo inawezekana hapa hapa hapa.
Amen.
Amen.
Kandi yagesigaje n'iminota mikeya.
Nabakiza dakika chache tu.
Dusomye ijambo ry'Imana.
Tumeshasoma neno la Mungu.
Umuntu ari mu byuma aje kumpa ijwi, ndanamugurira ifanta.
Mtu kwenye iko kwenye vyombo anipandishie sauti, nitamuuzia soda.
Ndakugurira ifanta kabisa.
Kweli nitamuuzia soda.
Nkunda ijwi cyane.
Napenda sauti sana.
Iyo mufashwa nanjye mba nkeneye gufashwa.
Kama mnasaidiwa na mimi huwa nahitaji kusaidiwa.
Mfise baduhaye intego ya kino gikorane,
Wametupa lengo la mkutano.
nafashe umwanya wo kuyigaho,
Nimechukua muda wa kusoma na kutafakari.
mfata n'umwanya wo gusenga.
Nikachukua na muda wa kuomba.
Baduhaye ijambo rivuga ngo ntutinye, Imana iri kumwe nawe.
Wamesema neno usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe.
Yesu ashimwe cyane.
Bwana asifiwe sana.
Ngira 10 mu muryango kwa data na mama,
Mimi ni mtoto wa 10 ndani ya familia kwa baba na mama.
kandi twese turacyahari.
Na sote tungali hai.
Ubwo rero mwenye gukoma amashyi mvuge kino kintu.
Acheni kupiga makofi niseme neno hili.
Data mbyara yigeze kundaba mu maso,
Baba mzazi amewahi kuniangalia machoni.
arambwira ngo nukomeza ubwo buyuwayi urimo ntaho uzagera.
Akanambia ukiendelea kufanya mchezo hiyo hautafika mahali.
Abarandekuye abaragiye.
Akaniacha kaondoka.
Ariko nishakamo imbaraga, nishakamo n'icyizere.
Lakini nikajitafuta ndani nguvu na uamini.
Igitondo kimwe mvuye Kampala, aranyegera, hari ikintu nari muzaniye,
Asubuhi moja nilipotoka Kampala, akanisogelea ninapomletea zawadi, akaniambia jambo sio la kawaida.
ambwira ijambo rikomeye, arambwira ngo bya bindi wahora umbwira mbona byatanguye gukora.
Akanambia yale mambo umenambia naona ameshaanza kuwa.
Arambwira ngo ariko ndi kumwe nawe ubu.
Akanambia ngo hivi niko pamoja na wewe.
2020 arapfa,
20 mwaka 2000 na akafa haiko pamoja nami.
aragenda ntakiri kumwe nanje. Ariko iyi Mana yacu iyo ivuze ngo ndi kumwe nawe, byanke canke bikomere, ibiri kumwe nawe.
Lakini huyu Mungu wetu akisema niko pamoja na wewe, vikubali ama vikatae, inakuwa pamoja na wewe.
Iherutse kubwira Kuro, iramubwira ngo ndi kumwe nawe, nzabana nawe, ahataringaniye nzaharinganiza, nzakugira imbere, abantu baze bagenda inyuma, ariko jewe nzakugira imbere.
Imemwambia Kuro, akamwambia niko pamoja na wewe, nitakuwa na wewe, pasipo safi nitasafisha, nitakwenda mbele zako, watu watakwenda nyuma, lakini mimi nitaenda mbele zako.
Reka mvuge kino kintu, abantu batugira inyuma nivyo, ariko iyi Imana iyo ivuganye natwe itugira imbere.
Acha niseme jambo hili, watu wanaenda nyuma zetu ni ukweli, lakini Mungu akisema na sisi, yeye anaenda mbele zetu.
Mariage, niyo mpamvu muri mariage batubwira ngo turi kumwe na turi inyuma yawe.
Ndio maana ndani ya harusi wanatuambia tuko nyuma yako.
Nta muntu n'umwe aza kukubwira ngo ndi kumwe, ndi imbere yawe, akubwira ngo ndi inyuma yawe.
Hakuna mtu anasema niko mbele zako, wanasema niko nyuma yako.
Fatira ikiganza rero umuntu muri kumwe, umubwire ngo abantu bokurekura, abandi bakagufata byashoboka, abantu bona guta, Imana na yo yakugutora.
Gusa mtu mko pamoja, mwambie watu wanaweza kukuachilia, wengine wanakushika, inawezekana. Watu wanaweza kukutupa, lakini Mungu anaweza kukuogota.
Muri kino kibanza twicaye mu uno munsi,
Nafasi hii tumepoketi siku ya leo, mwambie ndugu yako, mwambie farijika, Mungu yuko pamoja na wewe.
mumbaririre umuntu muri kumwe, umubwire ngo humura, Imana iri kumwe nawe. Humura, Imana iri kumwe nawe.
Mwambie farijika, Mungu yuko pamoja na wewe.
Kandi iyo Imana iri kumwe nawe, hari ibintu bibiri ishobora gukora.
Na Mungu akiwa pamoja na wewe, kuna jambo mbili anatenda.
Hari abantu ishobora kugukuraho atari uko wabanka,
Kuna watu wanaenda kukuondoa bila kuwachukia,
ari ukubera Imana yamaze kubona nugumana n'aba bantu baraza kuguteza ikibazo iyo uri kuraja, igahitamo kuba kukuraho kugira ngo iguhe amahoro, inaguhe na sekirite y'ibyo uri kurakora.
na ni kwa sababu Mungu ameona ukibakia na hao watu watakuletea shida ambapo unaelekea. Mungu anaamua kukutoa na watu hao ili kupe amani, inakupe na ulinzi na kwa mambo unayoyatenda.
Ntabwo bari kunyumva neza ikintu ndiko.
Bado hamjanisikia vizuri.
Hari abantu Imana ishobora kugukuraho,
Kuna watu Mungu anaweza kukuondoa
wewe wabakunda, ariko hamwe yabakagumizaho bazoguteza ikibazo ejo.
na unawapenda kweli, lakini Mungu akiwaacha watakuletea shida kesho.
Kwiyihe mpamvu?
Kwa sababu gani?
Imana ikeneye wewe gusumbya aba bantu wewe ureba.
Mungu anahitaji wewe zaidi ya wale watu unaowaona. Haleluya.
Ariko wandabiye umuntu muri kumwe ukabwira ngo ni we wari ukenewe.
Ambia ndugu yako ni wewe ulikuwa unahitajika.
Ntabwo ari bose bari bakenewe, ni wewe wari ugize gute, wari ukenewe.
Sio wote walikuwa wanahitajika. Ni wewe ulikuwa unahitajika. Ulikuwa unahitajika.
Twasomye amajambo y'Imana yatubwiye ngo habaye umuntu yari mu nzira
Tumesoma maneno ya Mungu. Tuambia hivi, kumekuwa mtu alikuwa njiani,
ngo agwa mu maboko y'abambuzi.
akapita ndani ya watu ambao wajambazi.
Aguye mu maboko y'abambuzi, munyemere sinje mu mateka yabyo, ngo aguye mu maboko y'abambuzi baramwiba, batwara n'ivyo yari afise.
Hao wajambazi, alipoanguka ndani ya wajambazi, wakamiba, wakaibia mambo yake yote, vitu vyake vyote.
Nyuma yo gutwara ivyo bari bafise, ivyo yari afise, baranamukubita, bamusiga haburaho gato,
Nyuma ya wizi huo wakampiga, hata walimuacha punde kidogo afe, wakamwachia pale wakaenda.
bamutaho baragenda. Ngo inyuma yo kumusigaho harenguka Umulewi,
Nyuma ya kumwachia pale kukakuja Mlawi,
amunyuraho, amuravye ararengana, ntiyamugirira imbabazi.
akampita iko. Alipomwangalia akampita tu, hakumfanyia msamaha.
Ngo inyuma y'uyu Mulewi
Nyuma ya huyu Mlawi
haza n'umucamanza, nawe aramucaho ararengana.
pakakuja mwingine, na yeye akampita, akampita.
Inyuma yaho haza Umusamariya, arangije aramuraba,
Nyuma yake pakakuja Msamaria. Alipomaliza akamwangalia,
arahagarara, aramuraba, amutera akagongwe.
akasimama, akamwangalia, akamtia huruma.
Arangije kumutera akagongwe, ngo akora mu mufuko,
Alipomtia huruma akakusa ndani ya mfuko,
akurayo amavuta ya elayo,
akatoa mafuta ya elayo, akampaga,
aramusomora, asubirana udutege.
Akakuwa na nguvu tena.
Nyuma yo kumusomora, amushyira ku ndogoba, amujana mu ndaro y'abahita.
Nyuma ya hiyo akamweka kwenye farasi yake, Akampeleka kwenye nyumba.
Akora ibintu bibiri.
Akafanya mambo mbili.
Ariha abaganga, anavuga n'ikindi.
Akalipa madaktari, Akasema na jambo lingine.
Aravuga ngo ni mumugwaze,
Akasema muuguzeni huyu,
ibizorihwa byose nyuma y'ivyo ntanze,
mambo yatakayolipiwa yote nyuma ya haya ninayotoa, nitarudi, Nitawarudishia.
nzogaruka, nzobibaha. Niki nashatse kwigisha?
Nini nimependa nifundishe?
Fatira ikiganza umuntu muri kumwe.
Shika mkono wa mtu ambaye mko pamoja.
Umubwire ngo iki giterane wicayemo,
Umwambie mkutano huyu unayokaa ndani,
Imana igiye kukuvura ibikomere
Mungu anaenda kukutibu vidonda ambavyo nilikuwa namaliza masiku navyo.
Nta kindi kintu ngiye kuvuga.
Hakuna jambo lingine naenda sema.
Mubwire ngo Imana ikuvura igikomere wakomerekejwe n'inshuti.
Ambia Mungu akutunze kidonda umejeruhiwa na ndugu. Mungu akutibu.
Ikuvura igikomere wakomerekejwe n'inshuti.
Mungu akutibu kidonda umejeruhiwa kwa ndugu.
Mwoye kwiha ndabiro muri kumubwira ngo reka kwihagarara ko warakomeretse.
Mwambie acha kujisimama yeye kumejeruhiwa.
Hari ukuntu umuntu akumasika,
Kuna nafasi moja mtu
agakubita ko fond de teint na rouge à lèvres na n'igikanzu cyiza, oro yambariye ku gikomere.
anajipaga fond de teint na lèvres na vingine vizuri, Lakini anavalia kwenye kidonda.
Nari naje guhanura mwaka vyaramwe mwaya materaniro.
Nimekuja kutoa unabii Ndani ya ibada hii.
Hari umuntu Imana iserutseko.
Kuna mtu Mungu anatokezea.
Habura akantu gato.
Kuna kitu kidogo.
Habura akantu gatoya.
Elewa jambo dogo.
Umwuka wari wenda kurangira, ariko Imana imuserukaho.
Pumzi ilikuwa inaenda kuisha, Na Mungu anamtokea.
Umusamariya amuserutseho.
Samaria anamkujia.
Haburaho gato.
Kuna punde kidogo tu.
Haburaho ikanisase.
Punde kidogo tu.
Umusamariya amuserutseho.
Samaria anamtokea.
Arangije aramubwira ngo mpore mpore.
Akamwambia pole.
Reka mbwira abantu bari hano, uku kwezi kw'icumi kutararangira, Imana iraje kukuvura ibikomere.
Acha niwaambie watu waliko hapa. Ndani ya mwezi wa 10 kabla kuisha, Kuja kukutibu vidonda.
Hari ibikomere wakomeretse.
Kama umejeruhiwa.
Hari ibikomere wakomeretse abantu batazi, ugenda n'abantu batarabona.
Ya vidonda umejeruhiwa. Watu ambao hawajui, Vingine watu hawataona.
Imana yampamagaye, yavuganye nanje, yabwiye ngo iraje kukomora.
Mungu ameniita, ameongea na mimi, Amesema nakuja kutibu.
Iraje kukomora.
Inakuja kukutibu.
Ye baba, iraje kukomora.
Mungu anakuja kutibu.
Aha, mumfatire ikiganza umubwire ngo
Shike mkono mwambie,
mw'iyo mpuzu wambaye nziza hariyo igikomere.
Ndani ya nguo lako zuri kuna ndani kidonda.
Ntabwo murahura n'uwakomeretse.
Baada mjakutana na aliyejeruhiwa.
Baramubwira ngo je t'aime, akavuga ati icyo kintu je t'aime uvuze
Wanamwambia nakupenda, nasema hicho kitu nakupenda ni nini?
Warangiza wakomerekejwe n'agahungu kamwe.
Umejeruhiwa na mvulana mmoja.
Wabona na ba Isaie na ba Ritibos ukabona yuko tuje kugukomeretsa.
Unaona na Isaie na mwingine unaona kujeruhi mara tena.
Oya. Nyuma y'abagukomerekeje hari abandi rata.
Nyuma yao waliokujeruhi kuna wengine wanakuja.
Nyuma y'abagukomerekeje hari abandi.
Kuna wengine.
Nyuma y'abagukomerekeje hari abandi.
Nyuma ya waliokujeruhi kuna wengine.
Nyuma y'abakuvuyeho hari abandi.
Nyuma ya waliokutoka kuna wengine.
Nyuma y'abagusebeje hari abandi.
Nyuma ya waliokufedhesha kuna wengine.
Nyuma y'abagututse hari abandi.
Nyuma ya waliokutusi kuna wengine.
Inyuma y'abakugambaniye hari abandi.
Nyuma ya waliokusaliti kuna wengine.
Inyuma y'abakuroze hari abandi.
Nyuma ya waliokufanyia uchawi kuna wengine.
Inyuma y'icyo gikomere hari ikindi kintu Imana yakora.
Ndani ya kidonda hicho Kuna kingine jambo Mungu anatenda.
Ntabwo ndi kubwiriza, ndi guhanura.
Niko natoa unabii
Muri Horebu umuti urabonetse.
ndani ya Horebu Dawa inapatikana.
Umuti ay, ay, ay.
Oh!
Izina ry'Imana nakwiruka nakoma induru.
Naweza kupiga fujo na kimbia.
Fatira ikiganza uwo muri kumwe, umubwire ngo umuti urabonetse muri Horebu.
Gusa ulio pamoja naye. Mwambie dawa inapatikana ndani ya Horebu.
Umuti w'ibikomere urabonetse.
Dawa ya vidonda inapatikana.
Umuti w'ibikomere urabonetse.
Dawa ya vidonda inapatikana.
Umuti w'agahinda urabonetse.
Dawa ya huzuni inapatikana.
Umuti w'amarira urabonetse.
Dawa ya kilio inapatikana.
Umuti wo kugenda gusa urabonetse.
Dawa ya kwenda uchi inapatikana.
Imana itanze icomoro.
Mungu anatoa dawa.
Alala kosita aritiri ndayumvise izina ry'Imana. Ubwo rero mushake mutahe ndayumvise.
Hivi mkitaka mwende nyumbani.
Ndabwiriza Amabafure n'intebe.
Nitaambia viti vitasikia.
Mu nyiganza umubwire ngo icomoro kirabonetse.
Mtingishi mwambie dawa inapatikana.
Uwagukomerekeje si waje kukuvura.
Aliyekujeruhi sio yeye atakutibu.
Icomoro kirabonetse.
Nyuma yo gukomereka igihe kirekire, icyomoro kirabonetse muri Horebu.
Nyuma ya kujeruhiwa muda mrefu, dawa inapatikana ndani ya Horebu.
Yewe mama, icyomoro kirabonetse.
Dawa inapatikana Horebu.
Papa wanje, icyomoro kirabonetse.
Dawa inapatikana.
Yewe mushiki wanje, icyomoro kirabonetse.
Matibabu yanapatikana.
Mwene wacu, icyomoro kirabonetse.
Ndugu zangu, dawa inapatikana.
Munyeshuri wicaye, icyomoro kirabonetse.
Dawa inapatikana.
Imana itanze icyomoro.
Mungu analeta dawa.
Ayaya, ntabwo abantu bariko baranyumva neza.
Watu bado hawajanisikia vizuri.
Mufatire ikiganza umubwire ngo va mu buzima bw'ibikomere, va mu buzima bw'ibikomere, va mu buzima bw'ibikomere.
Mwambie hivi. Mwambie toka kwenye maisha ya vidonda. Mwambie ondoka na maisha ya vidonda.
Imana yaje komora abantu.
Mungu amekuja kutibu watu.
Imana yaje gukiza ibikomere abantu.
Mungu amekuja kutibu watu.
Imana yaje kongera gutanga ayandi mahirwe.
Mungu amekuja kutoa ingine heri.
Ni Imana y'amahirwe ya kabiri.
Heri ya pili.
Bimwe bishobora gupfa, ibindi bikabaho.
Muda anaenda kufa, vingine vinaishi.
Bimwe bishobora kwanka, ibindi bikabaho.
Vingine inawezekana.
Bimwe bishobora kurangira, ibindi bigatangira.
Yote inaisha, vingine vinaanza.
Inyuma y'abantu haba abandi bantu, haracyari amahirwe ya kabiri.
Nyuma ya watu kuna nyingine watu, hakuna heri ya pili.
Ntabwo abantu bari kunyumva neza.
Bado watu hawajanisikia vizuri.
Mu kiganza umubwire ngo turi mu gice cya kabiri cy'umwaka.
Mtingishi mwambie tuna kwenye, tumwambie tuko sehemu ya pili ya mwaka.
Mubwire ngo turi muri iki gice cya kabiri cy'umwaka. Abakurenganye baramaze, turi muri second chance.
Waliotupita wanatosha. Tuko kwenye baraka ya pili.
Bakwitondere, bakwitondere.
Wende taratibu na mimi.
Mu vya mbere vyokwanka, ariko mu vya kabiri vyoshoboka.
Vya kwanza vinaweza kataa, lakini vya pili vinaweza wezekana.
Mu vya mbere vyopfa, ariko mu vya kabiri vyokwemera.
Vya kwanza vinakufa, vya pili vinaitika.
Mu vya mbere vyopfa, ariko mu vya kabiri vyokwemera.
Likayama. Vya kwanza vinaweza kufa, vya pili vinaweza kubali.
Ete sha uzishaka ari byo. Ni ukuri kw'Imana, Horebu iracyari yayindi.
Horebu ingali ile ile,
Uzi muzi ko bakimeze kwa kundi.
wangali vile vile.
Munyangangiriza umumbarire ngo biracyakunda.
Mwambie ingali inawezekana.
Turi muri second chance, turi mu mahirwe ya kabiri.
Kwenye baraka ya pili, heri ya pili,
Abasamariya umuherezi yaraturenganye, ariko Yesu arahari.
kuhani amempita, lakini Yesu yupo.
Izi denariyo zibiri zirasobanura iki?
Dinari mbili zinatafsiri nini?
Zirasobanura isezerano rya kera n'isezerano rishasha.
Inatafsiri ahadi ya kale na ahadi ya mpya.
Ibya kera bidakoze,
Vya zamani kama vifanyi, vya mpya vinatenda.
ibya vuba birakora. Indaro y'abahiti irasobanura iki? Indaro y'abahiti irasobanura iki?
Ile ndani ya wapitaji inatafsiri nini?
Irasobanura inzu y'Imana, irasobanura inzu y'Imana.
Inatafsiri nyumba ya Mungu. Maana yake nyumba ya Mungu.
Hari agahinda ababyeyi batagukiza, ariko wagera muri Horebu Imana ikakagukiza.
Kuna huzuni wa sasa hawezi kuponya, lakini ukifika Horebu Mungu anakuponya.
Hari amarira ab'iwanyu batagukiza, ariko wagera hano Imana ikakagukiza.
Kilio wako na hawezi kuponya, lakini ukifika mahali hapa Mungu anakuponya kilio.
Ni iki kintu ndiko ndavuga?
Ni jambo hili nasema,
Iyi sezo ugiye kwinjiramo, hari abantu bagiye kukubaza, usigaye wambara neza byagenze gute?
hii season unaenda kuingia ndani, watu wanaenda kuswali, mbona unavaa vizuri, imekuwa namna gani?
Uzubabwire ngo ibikomere byararangije, nararangije.
Uambie vidonda vimeisha, Vimeisha.
Usigaye uririmba byagenze gute?
Mbona unaimba vimeendekaje?
Ibikomere byararangije.
Vidonda vimeisha.
Usigaye uvuga ubutumwa byagenze gute?
Mbona unatamka injili njema?
Ibikomere byararangiye.
Vidonda vimeisha.
Twazanye invitation byagenze gute?
Mbona umeleta ujumbe?
Ibikomere byarangiye.
Vidonda vimeisha.
Ko twabonye afishe byagenze gute?
Mbona umeona afishe?
Ibikomere byarangiye.
Vidonda vimeisha.
Ko twakubonye ugiye kurangura byagenze gute?
Mbona tumeona unaenda rangua biashara?
Ibikomere byarangiye.
Vidonda vimeisha.
Ko tugusanze kuri volant byagenze gute?
Mbona tunakuta kwenye vidonda vimeisha.
Ibikomere byarangiye. Ko twakubonye kuri podium byagenze gute?
Mbona kuna kwenye podium?
Ibikomere byarangiye.
Vidonda vimeisha.
Ko twakubona na uniforme byagenze gute?
Mbona tunakuona uniforme?
Ibikomere byarangiye.
Vidonda vimeisha.
Uwo mwana ni uwande?
Huyo mtoto ni wa nani?
Ni uwanje.
Ni wangu.
Byagenze gute?
Imendekaje?
Imana yamvuye ibikomere.
Mtoto ni wangu, ametoka kwenye vidonda.
Koya matosaba. Ariko rata, rata wandabiwe muri kumukabwira ngo reka kundabira mu buzima bw'ibikomere.
Kwa kweli, angalia ndugu yako, mwambie acha niangalia kwenye maisha ya vidonda.
Mubwire ngo reka kundabira mu buzima bw'ibikomere.
Acha niangalilia kwenye maisha ya vidonda.
Ugiye gusa naho ugeze, ntugiye gusa n'iyo wavuye.
Utafanana na mahali unafika. Utafanana na kule ulipotoka.
Abantu baba bihenze cyane igihe warabira aritiri yavuka, kuko iyo mvuka ntawahagara, ntabwo hagarandisi iyo ndiko ndaja.
Watu wamejidanganya sana. Huyu ukiangalia mazaliwa wake, maana kuzaliwa kwako Hapafananishi na mahali naelekea.
Nshobora kuvuka habi, ariko ntabwo hagarantisi iyo ndiko ndaja.
Naweza nikazaliwa pabaya, lakini hapafanani na kwenye naelekea.
Ni iki nshatse kuvuga?
Nini nataka niseme?
Inyuma y'ivyo bikomere hari uyundi muti Imana igiye gutanga.
Nyuma ya vidonda hivyo kuna nyingine dawa Mungu anaenda pana.
Urahiye Imana yampamagaye, ntabwo uyu mwaka uri burangire ucinjirana winjirana ivyo bikomere mu mwaka mushasha, ntabwo byashoboka.
Na kuapia Mungu aliyeniita, mwaka hautaisha ungali unakusanyika na vidonda mwaka wote, haitawezekana.
Mu kintu cya mbere Imana iri bukore, iraza kukuvura ibikomere.
Kitu cha kwanza Mungu atatenda, atakutibu vidonda.
Iragukeneye wewe utajojota.
Anakuhitaji wewe bila kuvuja damu.
Hari abantu twavirirana, imvugo yacu yagaragaza ni ibikomere.
Kuna watu tulikuwa tunavuja damu, vitu vyetu vinaonyesha vidonda.
Nubwo twambara twari twambariye ku bikomere, nubwo twisiga twari twisigiye ku bikomere, nubwo twatwenga twatwenga nk'abakomeretse, ariko itangazo ni rimwe: icomoro kirabonetse, icomoro kirabonetse.
Hata tunavaa tunavalia kwenye vidonda, hata tunajipaga ni kwenye vidonda, hata tunacheka tunacheka kama waliojeruhiwa, lakini tangazo ni moja, dawa, matibabu yanapatikana, matibabu inapatikana.
Ariko haleluya!
Sema haleluya.
Ndakwinginze uhanure, ndakwinginze uhanure, hanurira abantu batatu, ubabwire ngo Imana itanze icyomoro,
Na kusiuwe nabii, na kusiu tabiri, tabiri ya watu watatu. Mwambie Mungu anatoa matibabu, mwambie Mungu anakupatia dawa za vidonda.
mubwire ngo Imana iguhaye umuti w'ibikomere.
Ndabonye muzi guhanura, zina ry'Imana.
Naona mnapokuwa nabii, naona wewe ni nabii, hata na mimi niongezee.
Ndabonye uzi guhanura, reka nanje nongereho. Inyuma y'ibikomere wakomeretse, abagukomerekeje, hari abandi Imana igiye kuzana batandukanye n'abagukomerekeje.
Jeruhi zako waliokujeruhi, kuna wengine Mungu analenda leta tofauti na waliokujeruhi.
Inyuma y'ibikomere wakomeretse hari amavuta ya Elayo, ariyo Mwuka Wera, hari denariyo zarishwe, ariwe Kristo Yesu yatanzwe, hari indaro y'abahita, ariyo Horebu batwubakiye.
Nyuma ya vidonda kuna mafuta ya Elayo na ndiyo Roho Mtakatifu. Kuna dinari zimelipwa, ndiyo Kristo ametolewa. Kuna ndaro ya wapitaji, ndiyo Horebu mmeingia.
Nitugera hano tukizera Umwuka Wera, tukanemera na Kristo, tukaguma ku birenge by'abanyene hano, ndakurahiye Imana, n'inyuma y'inkovu ntituzazibona, kuko Imana ntabwo ivura nk'abaganga.
Hii tukifika hapa tunatumainia Roho Mtakatifu, tunamtii Kristo, tunabaki hapa tunakuapia Mungu, hata nyuma ya kovu hatutaziona. Mungu hatibu kama wadaktari.
Kandi nta muntu akeneye ngo mvuge ayandi magambo.
Hapa mnahitaji niendelee.
Icyo ngusaba gusa,
Ninachokuomba tu, kesho
ejo tuze turangizanye kino gikorane,
tumaliziane mkutano pamoja, tusilimu,
dusirimbe, tubwire Imana ngo waradukijije ibikomere.
tuambie Mungu umetuponya vidonda.
Ukiva ahangaha
Tukitoka hapa, upee mkono ndugu yako, ukimwambia yule utamkuta nyumbani, mwambie niangalie vizuri, siko yule mwingine,
Uhereze ikiganza mugenzi wawe uzoba usanze muhira, umubwire ngo nyitegereze neza, sinkiri wa wundi,
ibikomere byarangiye.
vidonda vimeisha.
Hari ibintu ariko ndavuga mutariko munatahura.
Kuna mambo nasema bado hamjaelewa.
Umuntu ashobora kumara igihe kinini mu gahinda, ariko umugoroba umwe wonyene Imana ikabika yako gahinda.
Mtu anaweza maliza siku mingi ndani ya huzuni, lakini jioni moja tu Mungu anaondoa huzuni.
Umuntu ashobora kumara igihe kinini mu ntambara, ariko yagera ku musozi wiwe Imana ikamukuraho ako gahinda.
Mtu anaweza maliza siku mingi mvita, lakini akifika kwa mlima wa Mungu, Mungu anamtoa kwenye vita.
Ndahanura mu izina rya Yesu Kristo yampamagaye.
Natabiri katika jina la Yesu aliyeniita.
Ayaya, ndahanura mu izina ry'uwampamagaye.
Natabiri katika jina la aliyeniita.
Impamvu ibikomere byari bwerera kukwica, ntiwari bwagere ku musozi wawe.
Maana vidonda vilikuwa vinasababisha kuua, bado ulikuwa hujafika kwenye mlima wako.
Ntabwo mva neza.
Hamko mnasikia vizuri?
Impamvu ibikomere byariko birakumara, ntabwo wari bwagere ku musozi wawe.
Maana vidonda vilikuwa vinakutegemea, ulikuwa bado hujafika kwenye mlima wa Mungu.
Ndahanura mfatanije n'amavuta ya kino gicaniro, igikomere cyose wakomeretse
Tabiri nikiungamana na mafuta ya madhabahu, kidonda lote umepata inaisha.
kirarangiye. Bagiye kukubona wabaye mushasha, bagiye kukubona wongeye kwakira izindi nkomezi.
Watakuona uwe kwa wapya, wataona umechukua nyingine mamlaka,
Bazokubaza ngo yewe wakuyeho umuti,
watasema umetoa wapi dawa?
Ubabwire ngo ibi ubuzima bw'ibikomere byarangiye,
Mwambie maisha ya vidonda vimeisha, maisha ya vidonda yameisha, yameisha.
ubuzima bw'ibikomere bwagize gute? Bwarangije. Mumpere high five, mubwire ngo felicitation, iki cyomoro kigukorere neza.
Mwambie high five, mwambie high five. Matibabu na mwambie high five.
Mubwire ngo felicitation, uyu muti ugukorere.
Dawa ikutendee.
Mubwire ngo felicitation, uyu mwaka utararangira uce mu maso y'abari bazi ko wakomeretse, bakubone wambaye gushasha, bakubone ugenda neza, bakubone wuzuye akanyamuneza, bakubaze ngo byagenze gute?
Mwambie high five. Mwaka kabla kuisha, toka ndani ya macho ulikuwa unajeruhi, waone wewe umevaa mpya, waone unatembea vizuri, waone unafurahia. Swali imeenda Mungu ameniondoa kwenye vidonda, inatia kwenye uzima
Imana yankuye mu bikomere inshira mu buzima butari bw'ibikomere. Imana Yankuye mu bushomeri impereza akazi.
Mungu ameniondoa Ananipatia kazi.
Imana yankuye mu busiribatere iranyubakira.
Ametoa kwenye Amenijengea.
Imana yatumye mbyara inkura mu bugumba.
Alisababisha nazaa. Toa kwenye utasa.
Imana yankuye mu ndwara, ubu ndameze neza.
Mungu ameniondoa kwenye magonjwa. Hivi niko salama.
Ubuzima bw'ibikomere.
Haya.
Maisha ya vidonda.
Mana yanje we, nari kuvuga kuri Hagayi.
Ningesema kuhusu Hagai.
Agendanye ibikomere atewe na Aburahamu.
Alikuwa na vidonda amesababishiwa na Ibrahimu.
Kandi yamuteye inda atayimusavye, arangije akamwiruka akamuhanamo amazi.
Alipomaliza akamfukuza.
Kandi aya mazi yari yapimye, aravuga ngo azokama ataramara ubutayu.
Na alikuwa ameangalia kwamba atasema maji atakauka bila hajamaliza bonde.
Arangiza Burumburanye ngo ageze munsi y'igisaka, umwana araturika ararira.
Alipofika Mtoto akalia.
Ngo Hagayi aravuga ngo reka sindabipfe ry'umwana wanje.
Hagai akasema nisione kifo cha mtoto wangu.
Afise igikomere cy'umuhungu wiwe. Ngo umwana aturitse, ijwi ry'uwo muhungu Imana iraryumva.
Mtoto alipolia, Sauti ya mtoto huyo Mungu akasikia.
Ihumura amaso Hagayi, iriba riradudubiza.
Akaleta chemchemu.
Warangije yicara ku iriba.
Alipomaliza kakaa kwenye chemu, Akasema vidonda vinaisha.
Aravuga ngo ibikomere birarangiye. Hari iriba Imana ishobora guturitsa
Kuna vitu Mungu anaweza toboa vinakusahawisha mambo yote ya kale.
rikakwibagiza inyota yose wagize mu buzima. Ariko abantu muriko murantahura?
Je, watu mnanielewa?
Hari iriba Imana ishobora gutobora.
Kuna chemu Mungu anaweza itoboa.
Hagayi akibagira ko yari agiye gutobora.
Hagai anasahau kwamba amelia.
Kandi iriba
Nubona ugeze ahantu Imana ikaguha amazi wari unyotewe.
Na ukifika mahali Mungu anakupatia maji na ulikuwa na kiu,
Nshuti yanjye, zinga ibiti uhubaka indaro ntiwimuke.
Ndugu yangu, jenga jengo hapo hapo, usipahame.
Ubakaho.
Jenga mahali pale, usihame.
Ahantu Imana itoboye iriba, icara.
Nafasi Mungu anatoboa chemu, kaa pale.
Icara.
Stay pale.
Kuko iryo riba Imana igutoboreyeko ishobora kuriguhindurira kihanga rikomeye.
Maana chemu hiyo Anaweza kukubadilishia taifa kubwa.
Ajya wiyumvira ngo navuga ibya Rusi bugaca bukira.
Hapa nikitamka kuhusu Rusi,
Gukwirikira inabuko yabuze umugabo.
Kumfuata mamake mkwe na amekosa bwana.
Yagera Imana ikamukiza ibikomere ikamuha Bowazi.
Anafika kule Mungu anamtibu majeraha.
Hari umuntu yinjira mu buzima bwawe,
Kuna mtu anaweza ingia ndani ya maisha yako,
ukibagira amadominika n'imyaka wamaze utararonka chéri.
Unasahau miaka mingi ulimaliza bila kupata mpenzi.
Ukavyibagira.
Unasahau hayo.
Abantu bakiyumvira ko atava mu nzu.
Watu wanajiwaza mbona hatoki ndani ya nyumba?
Arasohoka Arasohoka n'ingoga n'amadominika yari amaze.
Atatoka ghafla na alikuwa anamaliza masiku mingi.
Ibikomere biriko birunuka.
Vidonda viko vinatibiwa.
Niyo mpamvu Imana nikora igitangaza n'aya masengesho, Imana igitangaza igiye kugukorera,
Ndio maana Mungu akitenda muujiza ndani ya maombi haya, na muujiza Mungu anaenda kutendea.
Ndiko ndasenga Imana ndayinginga.
Niko naomba Mungu na kumsi
Nikize kibe igitangaza cyo hasi, kize kibe igitangaza cyapfunga kimwe.
isiwe muujiza wa chini, Iwe muujiza wa hali ya juu, afunga kinywa.
Abantu bati Stop, cyabaye igitangaza cyaceceka.
Iwe muujiza wa kunyamazisha watu.
Ni Imana yagize gute?
Mungu amefanya nini?
Mumfatire ikiganza umuhagurutse.
Shika mkono wake umsimamishe.
Mubwire ngo haguruka mu buzima bw'ibikomere mu izina rya Yesu.
Mwambie simama ndani ya maisha ya vidonda.
Haguruka mu buzima bw'ibikomere mu izina rya Yesu.
Mwambie simama ndani ya maisha ya vidonda kwa jina la Yesu.
Ariko hari abantu bariko baranyumva, mubwire ngo haguruka mu buzima bw'ibikomere.
Mwambie simama ndani ya maisha ya vidonda.
Ubuzima bw'ibikomere burangize.
Maisha ya vidonda yamalize.
Ubuzima wabayemo ubabaye burangize.
Maisha ya huzuni yamalize.
Ubuzima waciyemo ugendana agahinda burangize.
Maisha ya huzuni yamalize.
Imana yawe, Imana yacu, Imana wizeye iri ku gikorwa cyo kuvura ibikomere, cyo kubirangiza.
Mungu wako. Mungu wako. Mungu uliyemtumainia. Yeye. Yeye anatoa matibabu. Yeye anamalizia.
Guhera uyu munsi, guhera izi tarike, ubyandike mu buzima bwawe.
Tangu siku ya leo. Tangu tarehe hii. Uandike ndani ya maisha yako.
Ibikomere Bye.
Vidonda. Bye, vidonda.
Ibikomere Bye.
Kwa heri. Vidonda kwa heri.
Ibikomere Bye.
Vidonda. Kwa heri.
Ibikomere
Vidonda. Kwa heri.